Kichwa cha somo ni saa ya uamsho. Sasa ni saa ya uamsho. Ninamaanisha uamsho ni sasa. Bwana asifiwe sana. Na kwa nini nasema uamsho ni sasa? Kwa sababu wakati uliokubalika ni sasa, siku ya wokovu ni sasa. Kwa sababu wakati uliokubalika ni sasa, na siku na saa ya wokovu, siku ya wokovu ni sasa. Ni saa ya uamsho kwa sababu katika kalenda ya Mungu hakuna kesho, ila kuna sasa. Mungu anatoa mkate wake wa kila siku leo, hatoagi mkate wa kesho. Kwa hiyo saa ya uamsho ni sasa. Mungu haponyi kesho, Mungu anaponya sasa. Mimi ni wa sasa, kesho ina wenyewe, lakini siku yangu ni leo na siku yako ni leo. Na kwa kuwa siku yangu ni leo, saa ya ishara na miujiza ni leo, sio kesho. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaishi katika saa ya uamsho. Bwana asifiwe sana. Mungu haokoi kesho, Mungu anaokoa leo. Na kama Mungu anaokoa leo, uamsho ni leo, uamsho ni sasa. Na iingie ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Sema amen. Nitaiangalia sana sura ya 51 ya kitabu cha Isaya. Mstari wangu wa kusimamia ni Isaya 51 mstari wa 15. Anasema Isaya 51 mstari wa 15. Mwalimu wangu wa chuo cha Biblia akasema waambie watu tena kwa mara ya tatu, Isaya 51 mstari wa 15, kwamba Biblia inasema. Unajua mimi ninarudia sana kwa sababu pia mimi nilikuwa mwanafunzi wa mwisho kwenye darasa. Mimi nilikuwa kilaza, nilikuwa napenda mtu arudie mara ngapi. Anasema hivi, maana mimi ni Bwana Mungu wako, niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako, niichafuaye bahari, mawimbi yake yakavuma. Nilipouangalia mstari, inamaanisha kwamba ukiona bahari imetulia ni kwa sababu Bwana ameituliza. Ukiona bahari imechafuka ni kwa sababu Bwana ameichafua. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa bahari kuituliza au kuichafua, na akafanya mawimbi yatokee. Uamsho ni Mungu katikati ya watu wake, kukaa katikati yao tena, kutembea na watu wake tena, kufanya yale aliyokuwa anayafanya tena kama zamani. Bwana asifiwe sana. Na kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, Mungu ametembea nalo na tumeona mambo ya kutisha na mambo ya ajabu yakifanyika katika hili kanisa. Nimejitahidi kusoma vitabu nikaona namna Mungu amefanya kazi, lakini nimesoma hata vitabu vya watu wengine nje ya Tanzania nikaona namna Mungu amewatumia hao watu. Na kwa kusoma kwangu Biblia nikagundua ya kwamba kwa kadri siku mpya inavyotokea, Mungu anataka kujifunua kuliko jana, kwa sababu utukufu wa mwisho wa nyumba hii ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa hiyo kwa kawaida, kesho siku mpya inapotokea, Mungu anataka kujifunua katika namna ambayo haijawahi kutokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo leo ni siku ya uamsho. Nimeuchukua huu mstari wa Isaya 51 mstari wa 15, ingawa nitasoma mistari mingi katika hiyo sura. Huu mstari unafanana na uamsho, kwa sababu uamsho ni kama mafuriko. Na hapa Mungu anazungumza kwamba mimi ndiye ninayetengeneza mafuriko, na mafuriko yakitokea huwezi kuyazuia kwa mkono. Na anasema mimi ndiye mtengeneza mafuriko, mimi ndiye mchafua bahari. Nikamsoma ndugu mmoja akasema mstari huu alipouangalia akapata picha ya wale watu ambao wanacheza na maji, wanafanya surfing kwenye bahari, kwamba ili waweze kufanya surfing kule inabidi waangalie wimbi linapoinuka, na anayetengeneza wimbi ni Mungu. Kwa hiyo akiangalia lile wimbi, wimbi likija anaruka na chombo chake, na kwa hiyo kile chombo kinatembezwa kwa nguvu ya lile wimbi. Kwa hiyo anayetengeneza wimbi ni Mungu, alafu anayejua kusoma ramani ya wimbi ni mwanadamu. Kwa hiyo ni kazi ya mwanadamu kujifunza kwamba sasa ni wakati wa mawimbi, sasa acha niweke chombo changu barabarani. Na kila anayeweka chombo chake barabarani, chombo chake kinabebwa na lile wimbi na kinaanza kupata mwendo, anafika anapotaka, anafanya anachokitaka. Ila nguvu ya kile anachokifanya ni mtengeneza mawimbi. Mimi ni Mungu nichafuaye bahari, mawimbi yakavuma. Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu Tanzania Assemblies of God inapaswa kujua ni kujua kwamba hii ni saa ya uamsho. Na kwa kuwa ni saa ya uamsho, tuchukue vyombo vyetu tuviweke barabarani. Na wimbi linapokuja linatukuta tupo tumejiandaa, tunatembea na lile wimbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako relax, utamuelewa tu mwishoni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni saa ya uamsho. Mstari huu, hii sura ya 51 ni sura ambayo inazungumza kwa habari ya watu wanaomtazamia wokovu wa Mungu na majira mapya katika maisha yao. Ukiangalia sana ni kama wale watu ambao wanasubiria millennium. Wanasubiria millennium, maana yake kuhamishwa kutoka nyakati ngumu na wanaingia katika nyakati nyingine bora, katika nyakati nyingine bora za kukutana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini sura hii pia inazungumza pia kwa wakati mwingine kwa habari ya wana wa Israeli kipindi kile ambapo wako katika nchi ya uhamisho kule Babylon, kule Babeli, na wanasubiri kama Isaya aliandika kwa kutabiri, lakini wanasubiri kutoka katika zile nyakati za kitumwa na waingie katika nyakati za kukutana na Mungu. Sasa na kama hao watu wapo katika nchi ya utumwa, na kama hao watu wapo katika mazingira ambayo sio ya nchi yao, maana yake kuna nyakati zao na Mungu walikuwa nazo, wanazingoja, maana zile nyakati zimeondoka. Na ndio sababu mstari wa 7 anasema, nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Anasema msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Maana yake hao ni watu ambao walikuwa na nyakati za kutembea na Mungu, na ule uwepo wa Mungu haupo katika kiwango kile walichokizoea, na watu wanawaona kwamba ni watu wa kawaida. Na neno la Bwana linawaambia, mnisikilizeni ninyi watu mjuao haki. Anapozungumza mnajua haki, maana yake hao watu ni watu ambao wana historia na Mungu. Anasema msiogope matukano wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka, lakini nisikilizeni. Bwana asifiwe sana. Anasema nisikilizeni, mstari wa kwanza. Tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma, lakini utanielewa. Weka kwenye Isaya 51 mstari wa kwanza, anasema nisikilizeni ninyi mnaoifuata haki, ninyi mnaomtafuta Bwana. Alafu anasema uangalieni ule mwamba mliotolewa kwa kuchongwa, Na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Anasema nisikilizeni. Kwa nini anawaambia nisikilizeni? Hawezi kuwaambia nisikilizeni kama hakuna kitu kingine kinajaribu kukamata akili zao. Hawezi kuwaambia nisikilizeni kama hakuna vitu ambavyo vinataka kuzuia usikivu wao, kuondoa usikivu wao mbele za Mungu. Na Mungu anasimama mbele yao kwa sababu hawa ni watu ambao kuna kitu wamepoteza, lakini Mungu ana mpango nao. Na yamkini wamekata tamaa na wanatukanwa kama nilivyozungumzwa, na kuna watu wanawadhihaki kama nilivyosema, na Mungu anazungumza nao akitaka kuwaambia picha yangu juu yenu ni tofauti na picha ya watu walionayo. Mawazo yangu juu yenu ni tofauti na mawazo ya watu. Na kwa sababu hiyo anasema nisikilizeni. Sasa anaposema nisikilizeni, moja, Bwana anatafuta watu wamsikilize yeye, uwezo wao wa kusikia usiondolewe, yaani masikio yao yamsikie Mungu. Na neno hili nisikilizeni analirudia mara tatu. Analirudia kwenye mstari wa kwanza, analirudia kwenye mstari wa 4 na analirudia kwenye mstari wa 7. Anasema nisikilizeni. Sasa ukishaona Mungu anasema nisikilizeni, maana yake anatafuta attention ya watu, watu wamwangalie yeye. Na kama Mungu anatafuta attention ya watu, maana yake kuna watu wanataka kuwa distract watu, kuwaondoa watu wasimwangalie Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anawaambia niangalieni. Na jambo la kwanza anawaambia uangalieni mwamba ule mliotolewa. Anasema kwa kuchongwa na tundu la shimo ambalo mlitolewa kwa kuchimbuliwa. Maana yake anasema zikumbukeni nyakati za nyuma. Katika mstari huu anataka kusema angalia mbele kwa kuangalia nyuma. Maana yake angalia unakoenda kwa kukumbuka ninako ulikotoka. Daudi anafika mahali anasema nikizikumbuka shuhuda za Bwana, zile shuhuda za Bwana nikizikumbuka zinanifanya nipate kushinda katika vita vyangu vya mbele. Kwa hiyo moja ya siri ya ushindi wa Daudi ni ile hali ya kutazama mbele, ni ile hali ya kumkumbuka Mungu alivyowavusha, alivyompigania. Na ndio sababu aliposimama mbele ya Goliath akamwambia mfalme wake, mimi nilikuwa porini, akaja dubu akichukua mwanakondoo nikamnyang'anya. Mimi nilikuwa porini, akaja simba akashika mwanakondoo nikapigana naye. Yule Mungu aliyenivusha mbele ya dubu na simba, ndio Mungu huyo huyo niliye naye atanivusha mbele ya Goliath aliyesimama mbele yangu. Kwa hiyo anasema zikumbukeni, anasema uangalieni ule mwamba mliotolewa kwa kuchongwa. Maana yake sisi tuna historia, sisi hatujaibuka tu, sisi tuna asili, na asili yetu ni nguvu, asili yetu ni miujiza, asili yetu ni matendo makuu ya Mungu. Maana yake unapomtafuta Mungu, mtafute Mungu ukikumbuka huyu ni Mungu ambaye alitikisa viwanja watu wakaokoka. Huyu ni Mungu ambaye tulianza ili kanisa tukiwa hatuna watu wenye elimu, lakini tukiwa hatuna makanisa, tukiwa hatuna chochote, na Mungu akatembea na sisi na akatupa kila tunachokitaka. Kumbukeni hizo nyakati. Kumbukeni yule Mungu wa Emmanuel Lazaro, yule Mungu aliyetembea naye, yule Mungu aliyefanya miujiza. Tuna mwamba tuliotolewa na ule mwamba bado upo, na mahali tulipotolewa lile shimo lipo. Tukirudi pale tunajua ya kwamba tumechimbuka hapa, tumechimbuliwa katika ishara na miujiza, tumechimbuliwa katika vilema kutembea, katika viziwi kutembea. Ni imani yangu kwa Mungu ya kwamba tunaishi katika saa ya ishara na miujiza. Shetani atake wala asitake, watu watake watu wasitake, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ni saa ya matendo makuu ya Mungu. Sema amen. Mungu anasema nisikilizeni, msiwasikilize wao.
Anaposema nisikilizeni, maana yake kuna sauti nyingi zinazozungumza. Maana yake yeyote anayetembea na Mungu ni lazima jicho lake, sikio lake liweze kuwa selective. Ni lazima sikio lake lijue nini cha kusikiliza, ni nini cha kujibu. Hatuko hapa kujibu watu, tuko hapa kufanya kazi. Hatujaitwa kuzungumza mitandaoni, tumeitwa kuponya watu. Acha kazi zifanye kazi, acha kazi zizungumze. Wakisema tumekufa, wala usijibu. Wewe fanya kazi katika jina la Yesu. Acha kazi zizungumze. Namna bora ya kuwajibu watu sio kuzungumza, ni kufanya kazi. Wakiwa mtandaoni, tuko barabarani, tunahubiri injili katika jina la Yesu aliye hai. Wakipiga kelele, sisi tunafunga, tunamtaka Bwana. Mungu sio Mungu wa mtu, katika jina la Yesu. Kuna watu wanasema uamsho hauwezi kutokea, TAG haiwezi kupata uamsho. Kama Mungu ni wa kwao, hiyo itakuwa sawa. Lakini kama Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili, Biblia inasema ya kwamba anayemtafuta Bwana, Bwana ataonekana katika maisha yake. Ninaziona nyakati bora mbele yetu. Ninasema naona nyakati bora mbele yetu. Ninaona Bwana akitupeleka. Kabla sijafa nitaona mambo ya kutisha. Sitazikwa kiasara hasara. Nikiingizwa kaburini, nitaingizwa kaburini wakati Mungu ametikisa. Hatutakufa kiasara. Bwana asifiwe sana. Na shetani ajue. Bwana asifiwe sana. Anasema nisikilizeni. Na mara zote anapowataka watu wamsikilize, anawataka kwa jina chanya, kwa jina la ujasiri, kwa jina la matumaini. Yaani Mungu anapowaita watu nisikilizeni, azungumzi matatizo yao, anawaambia nisikilizeni, alafu anazungumza maneno chanya mbele yao. Anasema nisikilizeni enyi watu wangu, nisikilizeni enyi taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa, na haki i karibu. Wokovu wangu umekuwa wazi, na mkono wangu utawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu. Inua macho yenu mbinguni, mkatazame nchi, maana mbingu zitatoweka kwa moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitaanguka. Sikilizeni mjuayo haki. Anawataja hao watu hawawezi kudhihakiwa kama hakuna dalili za kudhihakiwa. Lakini Mungu anasema msiangalie dhihaka, lakini nisikilizeni. Bwana asifiwe sana. Neno la pili ambalo nimeliona hapa, anazungumza katika mstari wa pili, anasema angalia, angalia. Maana yake fungua macho, tazama tofauti. Anasema angalia. Anazungumza mstari wa pili, anasema muangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mtu mmoja tu nilimuita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi. Anasema angalia. Maana yake hawa watu sio kwamba hawakuwa na macho, lakini anaposema angalia, maana yake anasema nataka uwezo wako wa kutazama usiwe wa kawaida. Nataka utazame zaidi ya wanadamu wanavyotazama. Nataka uangalie zaidi ya watu wanavyoangalia. Watu wakiishia hapa, nataka uende mbele. Kwa hiyo anafika mahali anasema angalia. Hiyo ndio pointi nyingine naitaka. Anasema muangalie Ibrahim baba yenu. Maana yake anaposema muangalie Ibrahim baba yenu, kuna mambo mawili hapo. Moja, muangalie Mungu alivyofanya. Mbili, muangalie Ibrahim alivyofanya. Moja, anasema muangalieni baba yenu Ibrahim, mkumbukeni Sara aliyekuwa tasa. Alafu anafika mahali nikambariki. Anasema angalia, nikambariki na kumfanya wengi. Kutoka kwenye utasa nikamfanya wengi. Kutoka kwenye uzee bila mtoto nikamfanya wengi. Anasema kumbukeni, angalieni. Angalieni Ibrahim baba yenu, muangalieni Sara mama yenu. Nilimkuta akiwa mtu mmoja tu, alafu baadaye nikamfanya kuwa wengi. Maana yake Mungu hafanyi kazi kwa wingi, Mungu hafanyi kazi Kwa kuangalia uwezo, ila Mungu anafanya kazi kwa mtu ambaye yuko tayari kumwambia Bwana, ninajua unaweza kufanya kazi na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanya kazi na mtu aliye tayari. Yeyote yuko tayari kuinua macho yake na kuyatazama matendo ya Mungu, atayaona matendo ya Mungu. Yeyote ambaye yuko tayari kuinua macho na kutazama miujiza ya Mungu, miujiza ni sehemu ya maisha yake. Usijitazame wewe. Anasema mtazame Ibrahim. Nilikutana na Ibrahim akiabudu miungu. Nilikutana na Ibrahim akiwa anijui. Aliisikia sauti yangu, aliitii sauti yangu, nikabadilisha maisha yake. Mkumbuke Sara, nilikutana na Sara akiwa tasa na tumbo lisilozaa. Aliisikia sauti yangu, aliiamini sauti yangu, nikabadilisha maisha yangu. Na kwa sababu hiyo mkumbuke, usiangalie leo kwamba wako wengi. Kumbuka historia ya kwamba nilimkuta akiwa si chochote, nikabadilisha maisha yake. Na leo hii ni taifa kubwa, ni watu waliobarikiwa, ni watu walioinuka. Tanzania Assemblies of God, inua macho yako, tazama uamsho mkubwa unaotokea mbele katika jina la Yesu. Naona kama mnielewi. Inua macho yako, tazama uamsho mkubwa unatokea mbele yako. Haunielewi kitu nazungumza. Inua macho yako, tazama mkono wa Bwana ndani ya kanisa la TAG. Haunielewi kitu nazungumza. Inua macho yako, tazama ya kwamba Bwana anatujilia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kumbuka ule mwamba uliochimbuliwa, kumbuka lile shimo mahali ulipotolewa, pale ulipotolewa. Kumbuka kuna mahali Bwana anatupeleka katika jina la Yesu aliye hai. Shetani atake au asitake, itakuwa katika jina la Yesu. Ni saa ya uamsho. Watu watake au wasitake, kitu kinafanyika. Petro alifika mahali akadhani Mungu ni wa kwao, lakini kumbe kuna watu wanamtafuta Mungu. Kuna watu wanafikiri ya kwamba uamsho ni wa kwao. Uamsho sio wa kwao, uamsho ni wa Mungu. Kuna watu wanadhani ya kwamba vitu havitatokea wao wasipokuwa hapo. Vitu vitatokea wao wawepo, wao wasiwepo. Mungu huzika watumishi, lakini Mungu haziki miujiza. Mungu atazika. Walikuwepo wakina Bonnke, walitenda miujiza, wamekufa. Miujiza inafanyika, kazi inafanyika, ingawa Bonnke amekufa. Alikuwepo Paulo, alihubiri Injili, akazikwa. Injili inahubiriwa, kila kitu kinafanyika. Katika jina la Yesu nasema miujiza haizikwi, kazi hazizikwi, matendo makuu hayazikwi. Watu watazikwa, watu watakuja na kuondoka, nyakati zitapita na kuondoka, lakini ajenda ya Mungu haitazuiliwa. Ni ajenda ya Mungu, sio ajenda ya mtu. Ni ajenda ya Mungu, sio ajenda ya mtu. Katika jina la Yesu, hakuna mtu akiondoka ajenda inaondoka, ajenda inabaki, maana Yesu adumu milele katika jina la Yesu. Naona nyakati bora mbele yetu katika jina la Yesu. Haunielewi kitu nazungumza. Namuona Mungu akifanya miujiza katika jina la Yesu. Na kwa taarifa yako, kila kukicha wanazaliwa wahubiri, kila kukicha wanazaliwa wachungaji, kila kukicha wanazaliwa katika jina la Yesu. Wanazaliwa katika jina la Yesu. Watu wenye vipawa wanazaliwa, watu wenye sikio wanazaliwa katika jina la Yesu. Kila kukicha katika jina la Yesu. Ukikataa wewe, wengine wanakubali. Kila kukicha katika jina la Yesu. Ukizubaa wewe, kuna vijana watatokea. Kila kukicha, simama kwenye wakati wako, simama katika jukwaa lako, simama mahali Mungu amekuamini, kwa sababu ukilala wengine wanazaliwa, ukilala wengine wanakuja. Nataka nilihakikishie kanisa la TAG, Mungu sio Mungu wa mtu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Nazungumza na baraza la watendaji. Huu ni mwezi Januari. Twendeni tukafanye kazi. Tusikae hapa kuanza kusikiliza mitandao. Twendeni tukafanye kazi. Sikio letu likamsikie Mungu. Tusianze kukaa kusikiliza mitandao. Tukae chini tusikie sauti ya Bwana. Bwana akisema nenda mbele, nenda mbele. Nyakati zote Mungu anataka tumtazame yeye, sio tutazame watu. Hatutaendeshwa na maneno, tutaendeshwa na neno la Bwana. Hatutaendeshwa na opinion za watu, tutaendeshwa na kile Mungu anazungumza. Bwana asifiwe sana. Wengi watatoa unabii na hawajatumwa na Bwana, na sio mara ya kwanza wanatafuta kiki, kwa sababu TAG tumebarikiwa. Mtu ukizungumzia TAG atajulikana. Mtu akikusema anajua wewe ni mkubwa.
Na ndio sababu anatafuta, anadandia wimbi, anadandia wimbi ili afahamike. Unanielewa kitu nazungumza? Unaangalia mtu influence hata ya mtaani kwake haipo, anakaa kwenye mtandao alafu watu wanamsikiliza. Mtu tu anaimba ili akasikilizwe, apewe pesa, anaimba apewe pesa, anakaa pale anaongea ujinga na watu wanamsikiliza, na watu wanasema hey, yule huwezi kumsikiliza, huwezi kupoteza muda. Hatuna muda wa kusikiliza ujinga sisi. Naona ananielewa kitu nazungumza. Sina muda wa kusikiliza. Anakimbia tu pale kwa Askofu Masawe, anapewa hela tu. Mimi nawajua, wanataka tu pesa, na ukiwaangalia ni watu wapenda pesa, wachumia tumbo. Muulize, umefungua hata kanisa moja? Mungu, hakuna wito wa kukaa mtandaoni na kutukana watu, na watu wanawasikiliza, na watu wanaacha kazi yao. Ngoja niwaambie kanisa la Kristo, moja ya kazi ya shetani ni kufanya distraction, kuwatoa watu pale waliposimama. Nataka niwaambie, ni kweli kuna matatizo ndani ya kanisa, lakini sio hapa tu, kila mahali. Na kingine, tunapofika mahali tunasema tunamtaka Bwana, mpango mkakati wetu umeandika kila kitu ya kwamba kuna hapa tunamhitaji Bwana, kuna hapa tunamhitaji. Hatuhitaji media kutuambia, kwa sababu tulishakaa chini tukafanya utathmini na tunajua. We don't need any man's opinion here. Kwa sababu kuna kila kitu kimeandikwa hapo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuwezi kuwa distracted, na tumeanza movement ya kumtafuta Mungu. Unajua kitu kinachotokea mara zote, shetani akiona watu wanamtafuta Mungu atatafuta namna ya kuwagawa. Sasa hivi kuna watu wamegawanyika, wamefika mahali wameacha kusudi. Hatujaitwa kushabikia watu, tumeitwa kushabikia Injili. Mpaka sasa hivi shetani ameshapatapata watu, anagawa watu. Mimi nakushangaa. Elewa wito wako ambao Bwana amekupa katika siku zako. Elewa kwamba ukiona Mungu amekupa mwaka, kuna mambo anategemea kutoka kwako. Kwa sababu kama Mungu hana matumaini na wewe, ungekufa jana. Lakini maadamu leo upo hai, kuna kitu Mungu anacho na maisha yako. Na ndio sababu mimi ninaona matumaini, kwa sababu mara zote Mungu akimwacha mtu hai ni kwa sababu kuna mema anataka yatokee mbele yake. Ni kwa hiyo ninapoona Mungu amekuacha hai, kuna namna anataka jimboni kwako vitu vitokee. Kuna namna anataka kwenye section vitu vitokee. Kuna namna anataka kwenye idara vitu vitokee. Na kwa taarifa yako, kuna watu wenye umri wako na wenye uwezo kuliko wewe wamezikwa, wewe uko hai. Ni kwa sababu Mungu ana kitu na wewe. Kuna jambo Bwana anataka ufanye katika jina la Yesu. Inua macho, tazama wito wako. Inua masikio yako, sikiliza Mungu anachokizungumza. Acha kusikiliza watu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Angalia utendaji wa kale wa Mungu. Waangalie wale Mungu aliyotembea nao na kufanya mambo makubwa. Angalia namna walivyoitika sauti ya Mungu. Angalia, na nataka nitazungumza kidogo kuhusu Ibrahim kwa sababu amesema mkumbuke Ibrahim. Angalia Ibrahim alivyojifunza kuona. Nataka uelewe, unaweza ukaangalia lakini huoni. Unaweza kukaa kwenye idara lakini huoni. Unaweza kukaa kwenye uaskofu lakini huoni. Hauelewi kinachoendelea. Uko pale tu. Nataka kwenye nafasi yako ona sababu Mungu amekuweka hapo. Fungua macho. Ona katika mwaka 2025 ambao Bwana amekupa kama zawadi. Ona matukio unaopaswa kusababisha wewe na Mungu ndani ya huu mwaka katika jina la Yesu. Mwaka huu kabla hujaanza niliweka maadhimio. Unanielewa kitu nazungumza? Nilishaweka taratibu zangu na nikaanza kuzitekeleza. Kila mwaka lazima ninasoma Biblia yote mwanzo mpaka mwisho. Na mwaka huu nilipoona nimemaliza mwaka jana, nikaanza mwaka jana, nikaanzisha maombi yangu ya usiku. Kwa sababu sasa hivi niko katika mji mpya, niko Dodoma. Nikaanzisha maombi yangu, nimeweka taratibu. Maana yake nawaambia Bwana, 25 sio mwaka wa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Usipewe mwaka na ukaishi kawaida. Usipewe nafasi na ukakaa kawaida. Taka Bwana aonekane kupitia maisha yako katika jina la Yesu. Kama kuna mwanaume na mwanamke ananisikia, sema amen, shetani aone wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema waangalie wale waliomfikia Bwana. Mungu hafanyi kwa kuangalia maoni ya watu au mitandao ya kijamii. Mungu asikilizi, Mungu asomi Facebook.
Mungu hayuko YouTube. Bwana asifiwe sana. Unanielewa kitu nazungumza? Sasa huu mstari wa tatu tunaona Bwana anawafariji watu wake. Mstari wa tatu anasema maana Bwana ameufariji Sayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa. Maana yake jicho la Mungu, mahali watu wanaona ukiwa, Mungu anaona matokeo. Mtu ambaye amekaa mahali katika position ya kujidharau, Mungu anaona jitu mahali pale. Hata Gideon alijidharau, lakini malaika wa Bwana akaja na ujumbe akamwambia, e shujaa. Gideon anauliza, yako wapi matendo makuu ya Mungu tuliyosikia? Yuko wapi yule Mungu ambaye baba zetu walitembea naye? Mungu anamwambia inuka, nenda, e shujaa. Wakati yeye anaona mtu dhaifu ndani yake, malaika anaona jitu ndani yake. Wakati yeye anaona mtu ambaye ni wa kujificha kwenye pango, Mungu anaona mwanaume ambaye anatakiwa atokee uwanjani aongee na adui zake. Mungu akikutazama hakutazami kama kitu kidogo. Mungu akikutazama anakuona kama mtu mwenye ajenda ya ufalme katika jina la Yesu. Usiposema amen, hata shetani atakushangaa. Yes, ona katika jina la Yesu. Mnanielewa watu wa Mungu? Hivyo hivyo ona katika jina la Yesu. Na kelele ni ishara ya kuelewa pia. Na Mungu wetu sio mkimya, ni mtu wa kelele. Mnanielewa? Na ninapohubiri hapa kuna vipawa vinadumbukia ndani ya watu kama mnielewi kabisa. Shauri yako na ustaarabu wako. Ninapozungumza mimi, nilipokula huu mkate wa Bwana hapa, kuna kitu kimetokea ndani yangu. Kuna vitu vinatokea na nataka kwa mwingine. Ila kuna mtu hapa ataondoka kawaida tu kama alivyokuja. Ila kuna mtu mmoja ataondoka hapa amebabisa. Na Mungu hahitaji jumbe mbili kubadilisha maisha yako. Anahitaji ujumbe mmoja utakao sako katika jina la Yesu aliye hai. Nisikie kelele za vizuri hapo, mnaanza kunielewa sasa. Anasema Mungu ameifariji Sayuni. Anasema pale palipokuwa na ukiwa, pale ambapo palikuwa jangwa, panageuka kuwa bustani. Jangwa linageuka kuwa bustani. Sitaki kujali watu wanazungumza nini. Sitaki kujali ni kwa miaka mingapi. Sitaki kujali uko chini kwa miaka mingapi. Neno la Bwana linasema jangwa linakuwa bustani. Nukta. Mahali palipokuwa ukiwa patakuwa na utajiri wa kutosha. Mahali ambapo palionekana hapafai, watu watapataka. Miongoni mwa watu ambao walikuwa hawafai ni mimi. Mimi nilianza darasa la kwanza nikaanza wizi. Hakuna nyumbani kwetu alianza kuiba kama mimi. Na niliiba hela nyingi tu kwa baba yangu. Mimi nimeshaiba mpaka kwenye maduka ya watu nikiwa mdogo. Sijui darasa la kwanza, la pili. Nilikuwa na akili kubwa ya kuiba. Mtunza hazina wenu ni mwizi wa zamani. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuiba na nilikuwa na hiyo akili. Unanielewa kitu nazungumza? Niliiba siku moja kwenye duka. Alafu lile duka ni opo, kuna barabara katikati. Kwa hiyo kuna sehemu watu wanakaa kwa juu. Nikaiba na nikakaa opposite na duka. Mwenye duka anakuja analalamika, na wajua walioiba, wakati mwizi aliyeiba yuko hapo. Na mara zote najiuliza, ikiwa katika ule umri naweza kuiba na namwangalia mtu usoni na hajui, yamkini ningekuwa mwizi mbaya, ningekuwa hatari kama Yesu akuingilia kati. Unanielewa kitu nazungumza? Kuna siku moja nikaenda kwenye nyumba ya baba mdogo wangu, akasema Nimrod yuko hapa, angalieni milango. Nikajisikia vibaya sana kwamba watu wanaangalia milango kwa sababu tu Nimrod yuko hapa, anaweza kuiba maana yake. Unanielewa? Familia zilizonikataa ni familia ambazo nikienda Moshi wanatamani niende nyumbani kwao nikaombe. Kilichokataliwa kimekubalika. Kile ambacho hakikuwa na thamani kinapata thamani. Yule ambaye Chochote kikikutana na Mungu, thamani yake inabadilika. Jangwa likikutana na Mungu linakuwa bustani inayozaa. Kilichoharibika kikikutana na Mungu kinapata matengenezo. Ninaiona sura mpya ndani ya jimbo lako, naiona sura mpya ndani ya section yako, ninaona sura mpya ndani ya kanisa lako, ninaona katika jina la Yesu. Inua macho ona, inua macho tazama, tazama, inua macho sikia, katika jina la Yesu. Ninatamani macho yaone katika jina la Yesu. Wamesema matusi, ona heshima mbele yetu. Wamefanya matukano, ona nyakati bora. Wao wameona mauti, sisi tunaona uzima. Sio kile wanachoona, ni kile tunachoona. Hatuendeshwi na kile wanachoona, na kimsingi sio kile wanachoona, ni kile ninachoona, ni kile ninachosikia ndicho chenye maana katika maisha yangu. Wao wakiona mauti, mimi naona uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwanaume aseme amen. Moja ya kazi ya shetani ni kugeuza muono wa watu, ni kuwafanya watu wasione, ni kugeuza topic, na hatugeuki, hatugeuzwi na upepo. Tumekataa kugeuzwa na upepo, tumekataa. Biblia inasema hatukosi kuzifahamu hila za adui shetani, lakini Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yetu kwa haraka. Tumekataa kupelekwa na upepo wa shetani, tunasimama kwenye agenda. Agenda ni uamsho. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza 11:3. Wakorintho wa kwanza 11, Wakorintho wa pili, sorry. Wakorintho wa pili 11:3 anasema namna hii: lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi kwa Kristo. Maana yake moja ya kazi ya shetani ni kugeuza fikra za watu, ni kupigana na vita vya watu. Na nataka mnielewe, Mungu anaposema inua macho, itoa masikio, maana yake anataka fikra yako iweze kuwa sawa. Kwa sababu moja ya hila ya shetani ni kuharibu maneno. Moja ya kitu kibaya ni maneno. Maneno yanaweza kufanya jasiri akakaa chini. Maneno yanaweza kubadilisha mwelekeo wa mtu kabisa. Mtu ambaye Bwana alikuwa amtumie kwa namna ya ajabu asitumiwe tena kwa sababu ya maneno, yakamgeuza akajidharau. Kwa hiyo moja ya eneo shetani hupigana nalo ni namna ya watu kufikiri. Kuna watu sasa hivi wameshaanza kujiona kama hawafai. Kuna watu wanaanza kuona. Nikwambie kitu, mtu anayefaa ni wewe unayejijua, wewe unayejijua. Kuna mtu anakutukana na ana maisha mabaya kuliko wewe. Unaelewa kitu nazungumza? Wewe ndiye unayejua maisha yako, na wewe ndiye ambao unaweza kufanya matengenezo, na wewe ndiye unayefanya maamuzi ya maisha yako. Unanielewa kitu nazungumza? Kwa hiyo anasema nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa. Huyu jamaa ana experience naye kwamba hajaishia hapo. Anasema asije akaharibu fikra zenu, asije akaharibu namna yenu ya kutazama na kusoma ramani ya mambo. Kwa hiyo anasema nafanya bidii asije akawaharibu. Kwa hiyo moja ya kitu, na shetani akiharibu fikra yako, akifanikiwa kuharibu unavyojitazama, ameharibu maisha yako. Kwa sababu kitabu cha Mithali 23 mstari wa 7a anasema ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kuwa mkubwa zaidi ya unavyojiona. Huwezi kuenda mahali ambapo hujapaona. Ni lazima upaone unapoenda. Ni lazima ujione ulivyo ndipo ufike unapotaka kwenda. Huwezi kujiona kwamba wewe mtu duni na ukaenda mbali. Huwezi kujiona mtu uliyezimika na ukanyanyuka. Lazima uone moto mbele yako. Lazima uone miujiza mbele yako. Lazima uone watu wakiokoka mbele yako. Na kwa taarifa yako, nataka nikuhakikishie watu milioni 9 wanaenda kutokea kama mchezo. Hata msiposema amen, ndio nimesema hivyo sasa, kwamba inaenda kutokea, kwamba watu wataokoka, nchi itatikiswa, nchi itageuzwa. Na nataka niwaambie, siongelee hisia. Mimi ni mhubiri wa barabarani, mhubiri wa barabarani. Mimi yani mtaani. Mimi kwa siku nahubiri mikutano hata 5 kwa siku. Yaani nahubiri kuanzia saa 5 asubuhi, niko nahubiri mpaka saa 12 jioni. Usiniangalie hivi. Kwa Sababu mimi sikuitwa kuwa mtunza hazina mkuu, niliitwa kuwa mhubiri wa Injili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niko barabarani na hubiri Injili. Unanielewa? Kwa hiyo ninapozungumza habari ya watu kuokoka naelewa. Mimi nimesalisha watu sala ya toba barabarani, stand na hubiri Injili, watu wanakuja kupiga magoti. Sio wawili, sio watatu, wanaokoka watu 10 na kitu kwenye mkutano wangu mmoja wa barabarani. Naenda na kigari na paki hapo, na najua Bwana anainua vyombo. Unanielewa kitu nazungumza? Lala, lakini kuna wengine wanaamka. Kuna nabii mzee na nabii kijana, shauri yako. Sasa chagua wewe ni nani. Ukizubaa kuna mwingine ana overtake. Ukianza kuona mambo madogo mtaani kwako, kuna mwingine atakuja na agenda kubwa na Mungu atamtumia. Ukianza kuona kwamba wewe ni wa watu 200, hata siku moja sitaki watu 200 mimi. Unaona sijui watu 300, ukaona hapo ndo unataka kufia. Kuna watu wameona watu 300 hawataki kuhubiri tena kwa sababu wanamlipia kodi, kwa sababu wameshamnunulia gari, ameridhika na watu 300, anasubiri yale pension afe. Sisi hatutaki hizo story. Sisi tumeitwa watu waokoke, watu wafunguliwe. Hicho ndicho ambacho tunakitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anataka kudidimiza fikra za watu, kuona kwamba hakuna kitu. Mimi nasema kuna kitu katika jina la Yesu. Kama yeye haoni shauri yake, hatuhitaji anachokiona, tunahitaji tunachokiona. Nani ananisikia? Wakorinto wa pili 4:3-4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inasema, lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwaruzukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa hiyo unaanza kuelewa maana yake nuru ya Kristo ipo, matendo makuu yapo, ishara zipo, lakini moja ya kitu shetani anafanya ni kuleta upofu katika fikra za watu, ni kuleta upofu katika namna ya watu kufikiri. Na ndio sababu Mungu anasema nisikieni, anasema angalia, maana yake inua macho, acha kuangalia unachoangalia, inua macho, kwa sababu moja ya agenda ya shetani ni kuwafanya watu warizike na vitu vidogo, ni kuwafanya watu warizike na matusi. Unarizika, unamwacha shetani tu anapita mtaani anapiga miruzi, eti piga. Shetani hatakiwi kupita mtaani kwako ameweka mikono mfukoni anapiga mruzi. Hakuna hiyo story katika jina la Yesu. Shetani apite mtaani kwako kama mbwa, aeke mkia huku chini, alafu apite taratibu na hatua zake zisikike katika jina la Yesu aliye hai. Asipige mruzi kanisani kwako katika jina la Yesu. Shetani asipige miruzi ndani ya kanisa la TAG katika jina la Yesu. Na wakumfanya shetani asipige miruzi na wakumfanya shetani aweke mkia matakoni ni mimi na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Ni mimi na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Mnaelewa kitu nazungumza? Nazungumza kwa habari ya kuona tofauti. Mungu anatuita tuone tofauti. Hataki tuone matusi, hataki tusikie sauti za watu. Mwanzo 31:11. Mungu alipotaka kupindua maisha ya Yakobo, alifungua macho yake akaona zaidi ya watu wanavyoona. Kwa sababu Yakobo alinyang'anywa urithi wake, alinyang'anywa mali zake mara 10. Ile mara ya 10 Mungu akaingilia kati. Unaelewa kitu nazungumza? Kuna watu wamenyang'anywa heshima yao. Nataka kusema kanisa ulilonalo silo hilo. Kuna kitu kikubwa zaidi ya ulichonacho. Neema ulionayo sio hiyo. Upako ulionao sio huo. Kuna kitu kikubwa zaidi ya hicho. Maana yake lazima macho yaone, lazima macho yafunguke, yaweze kuona kile Mungu alichonacho kwa ajili ya maisha yako. Na kwa sababu hiyo Mungu alichofanya baada ya kuona Yakobo ameishi maisha ya mateso, lakini alikuwa na neema. Ile neema waliiona, lakini hawakumwambia na neema. Labani baba yangu aliona kabisa huyu kijana ana neema. Na kipindi Yakobo anataka kuondoka, Labani alimwambia Yakobo, tangu umeingia kwenye nyumba yangu maisha yangu yamebadilika. Ulipoingia Mahali hapa nilikuwa sina kitu, lakini umekaa na mimi, ninaona mafanikio, ninaona wingi wa kondoo, ninaona wingi wa mbuzi, ninaona matokeo makubwa. Maana yake aliona kitu ndani ya yule kijana, na yule kijana akasema nataka kuondoka. Aliposema nataka kuondoka, Mungu naye akaingilia kati, pap, akashika macho ya Yakobo. Malaika wa Bwana akamtokea Yakobo, malaika wa Bwana akafungua uwezo wa kuona. Yakobo akaanza kuona ya kwamba mbuzi wanaenda sehemu ya kunywa maji. Wanapoenda sehemu ya kunywa maji, akaona mabeberu yasiyoonekana kwa namna ya dunia yana mapanda wale wanawake wa kike wa makondoo. Akaanza kuona watoto wanazaliwa. Maana yake aliona madume yanawapanda, aliona watoto wanazaliwa, aliona maongezeko, aliona maongezeko kabla ya chochote, aliona madume kabla ya chochote, aliona matokeo ndani ya ulimwengu wa roho kabla ya mwili, aliona vitu. Anapokuja mezani na Labani, anapokaa na Labani mezani, Labani anamwambia chagua ujira wa kukulipa. Akamwambia fanya namna hii. Kwa jicho la kawaida mbuzi wote walikuwa ni plain, mbuzi wote na kondoo walikuwa wa kawaida. Alafu akamwambia Labani, tuingie mkataba, mimi mbuzi wote watakaozaliwa wa madoadoa, mbuzi wote wa milia milia, mbuzi wote wa marakaraka, hao watakuwa wa kwangu. Labani akainua macho ya kawaida, alipoangalia akaona hapa possibility ya marakaraka ni ndogo sana. Kumbe mwenzake kuna kitu ameona katika jicho la ndani. Yeye anaangalia katika jicho la nje, lakini yeye anaangalia katika jicho la ndani. Akamwambia the deal is done. Wakagonga muhuri. Pap. Kilichotokea, mbuzi marakaraka wakaanza kuzaliwa, mbuzi wa milia milia wakaanza kuzaliwa, mbuzi sijui wakazaliwa, mpaka ya Labani akaanza kumuhusudu tena. Watoto wa Labani wakasema, huyu Yakobo amechukua utajiri wote wa baba yangu. Unaelewa kitu nazungumza? Amechukua utajiri wote wa baba yangu. Lakini ni kwa nini? Alitazama tofauti. Kuna kile watu wanatazama, kuna kile sisi tunaotazama. Kuna mtazamo wa nje wa watu, kuna mtazamo wa magotini wa mtu na Mungu, kile anachokiona. Nakupa mifano michache haraka haraka nimalize. Tazamo mwingine wa haraka haraka hapa, kasome Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu na Mwanzo 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Jambo la kushangaza, sisomi hapa. Biblia inasema Ibrahim kwenye 18, Mwanzo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema Bwana akamtokea Abraham karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa joto. Mstari wa pili, akainua macho yake akaona. Nataka niwaulize, akaona. Alafu natazama watu watatu wamesimama mbele yake, naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki na kutaka na kutoka mlangoni pake, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako. Anaongea na mmoja, anatumia lugha moja, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako. Sijui nani alimwambia huyu ndio mkubwa. Anamwambia usinipite sasa mimi mtumwa wako, na yaletwe maji na chakula na kila kitu mle, mkimaliza muondoke. Umeshaona kitu nazungumza? Swali, je, Ibrahim kila mtu aliyekuwa anapita nyumbani kwake alikuwa anawakimbilia na kupiga magoti? Hapana. Na je, ni hao pekee walikuwa wanapita hapo? Hapana. Maana yake ni nini? Mungu anapotaka kufanya kitu ni lazima uone tofauti. Na ndio sababu Biblia inasema kwanza Mungu akamtokea. Alafu jambo la pili, akainua macho yake akaona watu watatu. Na jicho la ndani likamwonyesha kuna mkubwa. Akaanza kuongea naye, Bwana wangu, ikikupendeza ingia nyumbani kwangu. Umeelewa kitu nazungumza? Na uwezo wake wa kuona ndio uliomuokoa Lutu, na uwezo wake wa kuona ndio uleta muujiza wa mtoto Isaka. Siku ile alipoweza kuona ndio siku ambayo mtoto anazaliwa, ndio siku ambayo mimba inaenda kutungwa mtoto azaliwe. Unanielewa kitu nazungumza? Nini unaona? Unasikia kelele gani? Unamsikia Mungu? Huwezi kunishawishi kwa namna yoyote ya kwamba uamsho haupo. Huwezi kunishawishi kwa sababu najua ya kwamba Mungu anaokoa leo. Mungu haokoi kesho.
Na kama Mungu ni Mwokozi leo, ni lazima awe na watu leo wa kuleta wokovu leo. Huwezi kunishawishi uamsho ni kesho, uamsho ni leo, kwa sababu leo ndio watu wanahitaji sala ya toba. Ya kesho hatuyajui. Mungu hatendi kesho, Mungu anatenda leo. Ni saa ya uamsho katika jina la Yesu. Ni majira ya uamsho katika jina la Yesu. Ni majira ya nyakati za kuomba katika jina la Yesu. Ni nyakati za kukaa na neno na kuona vitu visivyoonekana. Ni wakati wa wachungaji kufungua Biblia na kuona majibu ya watu. Imempasa kuhani kuwa na neno la Bwana ndani yake. Imewapasa watu kulitafuta neno la Bwana katika vinywa vya makuhani. Katika jina la Yesu aliye hai, kinywa chako kiwe na majibu katika jina la Yesu. Kuwa na majibu ya jimbo, kuwa na majibu ya sehemu, kuwa na majibu ya Tanzania. Na yaona ndani yako, siyaoni ndani ya Musa, na yaona ndani yako majibu kwa jina la Yesu. Melo kataraba pero kashata melo kataraba jeleketenema kantarabaliko jeleketelemo lakataraba jeleketenema melo kontorobo jeleketenemenaka. Naona majibu ya TAG yako ndani yako kwa jina la Yesu. Naona majibu ya waliolala vitandani ndani ya wachungaji mahali hapa. Naona majibu ya wanaodanga huko barabarani. Naona message za matumaini. Naona message za kubadilisha dunia ziko ndani yenu. Melo kataraba jeketenema. Naona Bwana anakutumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Amka katika jina la Yesu. Inuka, angaza kwa jina la Yesu. Muda wa kukaa umetosha. Muda wa kujidharau umetosha. Muda wa matukano umetoka. Muda wa kudhalilika umetosha. Katika jina la Yesu, jangwa linageuka. Jangwa linageuka. Jangwa linakuwa Edeni. Jangwa linageuzwa. Ardhi inageuzwa. Mambo yanatokea. Matumaini yanatokea. Vilivyokufa vinaamka katika jina la Yesu. Mungu ni wa leo na Bwana anawataka wana Tanzania Assemblies of God. Inua macho, inua macho, inua macho. Mwambie Bwana, 2025 nainua macho yangu, natazama katika ulimwengu wa roho, naliangalia kanisa langu, naliangalia jimbo langu, naangalia section yangu, naangalia Tanzania. Ni wakati wa kuvuruga, ni wakati wa mavuno, ni wakati wa uponyaji, ni wakati wa matokeo katika jina, katika jina, katika jina. Ni wakati wa vipawa, vipawa kama maji, vipawa vya Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, karama za miujiza. Biblia inasema ya kwamba Kristo alipopaa aliteka vipawa akawapa wanadamu. Wewe ni mwanadamu wa kupokea karama, wewe ni mwanadamu wa kupokea vipawa kama Ibrahim. Biblia inasema kumbuke Ibrahim baba yenu, kumbukeni mwamba mliochimbuliwa. Ibrahim aliinua macho yake akaona visivyoonekana. Yakobo aliinua macho akaona visivyoonekana. Inua macho, acha kuona watu watatu. Inua macho, acha kuona watu watatu, acha kuona watu 300,000. Inua macho kwa jina la Yesu. Toka kwenye comfort zone, toka kwenye mazoea, toka kwenye mazoea. Hauko hai bure. Mwambie Bwana siko hai bure. Mwambie Bwana siishi bure. Hujanipa hii nafasi bure. Melo kataraba jelepenaka karabashaka perozika perazeka perojaka. Piga kelele kwa Mungu, paza sauti yako, acha kuona aibu. Weka cheo pembeni, weka heshima pembeni, uko mbele ya mwenye heshima. Huyu Mungu wazee upiga magoti mbele yake. Huyu Mungu malaika utetemeka mbele yake. Umepata fursa, umepata nafasi ya kusimama mbele zake asubuhi ya leo. Umesimama mbele zake asubuhi ya leo. Simama, ongea naye, ongea naye kama mwanaume, ongea naye kama mtumishi, ongea naye kama mpakwa mafuta, ongea naye kama uliyepakwa mafuta, ongea naye. Mela kadakadakadaba jeketerebala pela kadakadakadaba pera kadakadaba peshakata lekataraba pera kadaba pera kadakadaba likatantaraba lekadakadakadaba. Maiti ziamke lekatagadagadaba. Tunatabiri vipawa Lala viamke, lakadagadagadaba, chochote kilichonyongwa kiachiliwe katika jina la Yesu, kiachiliwe katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba hata mateka wa shujaa wanaenda kuachiliwa. Sijali ni nani amekuzuia, sijali ni nguvu gani imekuzuia, lakini leo ikuachie. Huduma yako iachiliwe, vipawa vyako viachiliwe, ule wito wako uachiliwe, ule wito wako uachiliwe, duara lako la wito liachiliwe, litanuliwe, mipaka yako iongezwe. Pera kataraba, pero shaka, pera karaba, pera karaba, shaka teraba, pera zekata, pera karaba, lekaraba, jantarabalika, jantarabalaka. Hatutaangalia upepo, hatutaangalia watu. Na kuombea sikio lako lisikie, na kuombea macho yako yaone. Naomba matongotongo yaachie, macho yako yaachiliwe, macho yako yaone, macho yako yaone, macho yako yaone, masikio yasikie. Mungu anaita TAG. TAG, nisikilizeni mimi, acha kusikiliza mitandao. TAG, sikilize Bwana anaita mara tatu, nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Sikia Mungu anasema, Bwana anasema niangalieni, angalieni. Bwana anaita muono mpya katika jina la Yesu. Unataka muono mpya? Piga hatua mbele hapa, njoo hapa mbele dakika moja haraka haraka. Mwambie Bwana, hapa nilipo sitaki. Mwambie Bwana, hapa nilipo sitaki. Kama hapo ulipo utaki, inua, njoo hapa, njoo mara moja, muda hautoshi. Kama unakuja uje, kama hauji usije, lakini kama unakuja njoo. Kama dhamira yako ni kuja njoo kwa haraka kabisa, maana muda hautoshi. Inua mikono yako mbele za Mungu, mwambie Bwana, katika jina la Yesu, nataka kuona upya, nataka kuona namna nyingine, sitaki kuona kawaida, nataka nibadilike. Mela kadawa, endelea kuongea na Mungu. Ukifika hapo ongea na Mungu, ukifika hapo ongea na Mungu. Ni macho kuona, ni macho kuona, ni masikio kusikia, ni masikio kusikia. Kumsikia Mungu, sio kusikia watu, kumsikia Mungu. Jicho la ndani liachiliwe, sikio la ndani liachiliwe kwa jina la Yesu. Karabalika pera kadakadaba pero kadakadaba peshatarika. Karaboshakadaba karabashakadaba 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 shakadaba kashakadaba shakadaba. Weka mikono yako juu, rudia sala hii kwa imani, rudia sala hii kwa imani, rudia maneno haya kama ya kwako, rudia maneno haya kama ya kwako. Sema, e Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mawazo bora na maisha yangu, wewe uliyenijua kabla ya kuzaliwa kwangu, nilipokuwa katika tumbo la mama yangu uliniona, mifupa ya mwili wangu ilionekana tumboni mwa mama yangu, na uliweka kusudi lako ndani ya moyo wangu. Nilipotoka tumboni nilikuwa na wito. Ninakushukuru kwa zawadi ya wito. Nasimama mbele zako e Bwana, kwa akili zangu mwenyewe, ya kwamba kwa moyo nahesabiwa haki, na ya kwamba kwa ukiri wangu vitu vinatokea. Ninatubu pale nilipofanya uzembe, ninatubu pale ambapo sikufanya sawa sawa. E Bwana wa mabwana, wewe uliye mwingi wa rehema, rehema zako ziwe juu yangu kama zilivyokuwa juu ya Daudi.
Wema wako e Bwana, kama ulivyoondoa kwa Sauli, lakini ukanikumbuke kwa rehema zako, kwa kuwa umenipa mwaka 2025, na kwa kuwa umenipa heshima ya kuwa katika baraza hili na kulitumikia shauri lako, naomba ufungue macho yangu, nipe kuona, nipe kuona tena, nipe kuona tena, nipe kusikia tena, nisisikie watu, nisione watu, nikuone wewe, nikusikie wewe. Ukinituma naenda, ukiniagiza nafanya, katika jina la Yesu. Shetani, nakataa ajenda yako. Shetani, ninakataa utumwa wako kuanzia leo. Bye bye. Kusudi lako bye bye. Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu iko juu yangu. Nenda mbele za Mungu kamshukuru sasa. Nenda mshukuru Mungu, maana kuna kitu kimefanyika.